Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia ibada za hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mwonaji Baba Lao, kumekuwa na shuhuda nyingi sana. Mbele yako niko na Agustino. Huyu ni kijana ambaye alinyanyuliwa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, akamwelezea tatizo lake la kansa ya koo ambayo ilimtesa kwa muda mrefu. Agustino leo amepona koo, amepona presha, amepona tatizo la moyo uliokuwa mpana uliomtesa kwa muda mrefu. Na hapa niko naye ataelezea kwa ufupi kabla hatujagonga hodi mtaani kwake nyumbani ambako anaishi, akatuambie kwa kirefu zaidi kile ambacho Yesu Kristo wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ametenda kwenye maisha yake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana Agustino.
Amina.
Hongera sana.
Kwa majina naitwa Agostino Ernest Mchenye. Nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa kama hivyo alivyosema, magonjwa manne. Nilikuwa nasumbuliwa na moyo, bandama, figo pamoja na damu. Kwa kujiungamanisha na maombi hapa kwenye kanisa la Kuhani Musa, Nimepona.
Kuhani Musa, umepona. Hongera sana. Na hivi vitu bila shaka vilikutesa kwa muda mrefu sana. Kabla ya kufika Ngomeni, bila shaka kuna sehemu kadha wa kadha ambazo ulienda kuhangaika kutafuta uponyaji, si ndio?
Ndio.
Lakini ilishindikana.
Ilishindikana.
Siku ambayo nanyanyuliwa hapa na Kuhani Musa ilikuwa ni mara yako ngapi unafika?
Ilikuwa kama mara ya 5 hivi.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Lindi.
Lindi. Hapa Dar es Salaam unaishi maeneo gani?
Bunju.
Bunju. Kwa hiyo kutoka Lindi ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta uponyaji.
Nilikuja kutafuta ajili ya uponyaji na matibabu ya hapa kwa pale. Lakini kwa kushukuru nikakutana na wadhamini wakanileta hapa kanisani. Kwa hiyo kuhani akaniona, akaniinua, akaniambia matatizo yangu na akaniambia nitapona, na kweli nimepona.
Hongera sana.
Ndio.
Ninatamani tufike mtaani kwako kule Bunju ambako unaishi tukazungumze kwa kirefu zaidi, lakini pia tukazungumze na mashuhuda wa hili tukio. Na turuhusu tuje?
Na kuruhusuni mjoeni.
Basi sisi tutakuja panapo majaliwa wa timu nzima Mtaa kwa Mtaa.
Haya, asante.
Asante sana mtazamaji, huu ni mwanzo tu na tutafunga safari mpaka Bunju kwenda kuzungumza na familia yake na watu wake wa karibu, watuambie kile ambacho Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ametenda. Ungana nasi moja kwa moja, mimi Morris pamoja na timu nzima Mtaa kwa Mtaa, tufike mpaka Bunju kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Yesu Kristo ametenda kwa Agustino. Twenze tusitoke hapo, twende mpaka Bunju tukaone kile ambacho Yesu ametenda moja kwa moja. Mimi ni Morris Kembo. Kama ambavyo tulikwambia kwamba tunafunga safari moja kwa moja kutoka Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam mpaka anakoishi Agustino. Hapa tulipo si kijijini, bado tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam na tuko mitaa ya Mabwepande, ndio maeneo ambayo tupo siku hii ya leo. Hapa ndipo ambapo anaishi Agustino. Tuko mitaani kwake, tuko mtaani kwake. Tulikwambia kwamba tutafika na tutaenda kuzungumza naye kwa kirefu zaidi kupitia kipindi bora kabisa cha Mtaa kwa Mtaa. Tumekuja kivingine kama tulivyokuahidi, mwaka huu ni mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, jiji kwa jiji, taifa kwa taifa. Tumekuja kufichua yale yote ambayo Yesu anayatenda kwa watu wake huku mtaani. Kwa niaba ya timu kubwa kabisa, mimi ni Morris Kembo, Mori K. Asante sana director Mzava na timu yake hapo, wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Ungana nasi ili tuweze kujua kile ambacho kimetokea kwa Agustino mtaa kwa mtaa leo. Kuna nini? Tunapewa nguvu ya kutosha na madhabahu ya Yesu Kristo kutoka Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, chini ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Nakwambiaje? Twenzetu mtaani. Na mitaa inaitwa Manzese. Hiki ndo kitu ambacho nimekishangaa siku hii ya leo kwamba kumbe Manzese Hata Mabwepande pia kuna Manzese. Karibu sana. Tuko na mwenyeji wetu ambaye tuko naye siku ya leo, ametuleta hapa. Mimi ni Morris Kembo kwa niaba ya timu kubwa kabisa ambayo tumefika hapa, nikwambie karibu sana tena sana. Leo tukaone makubwa zaidi ambayo Yesu ametenda kwa watu wake. Kumbuka kipindi hiki kinapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo, inaitwa Fresh Spring Fellowship kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hii iko chini ya mwonaji anaitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Nikupe tu ratiba za ibada ni Ijumaa kuanzia saa 9 kamili alasiri na Jumanne kuanzia saa 9 kamili alasiri. Jumapili kunakuwa na ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 8 kamili, inaanza saa 12 kamili asubuhi na inamalizika saa 8 kamili mchana, na ibada ya pili inaanza saa 8 kamili mchana na inamalizika mapema jioni. Leo mwenyeji wetu anaitwa Agustino Ernest. Nadhani tulizungumza naye pale kanisani siku ambayo alitoa ushuhuda wake, na tukakuahidi kwamba tutafunga safari mpaka tufike mtaani kwake ambako anaishi, na leo tumebahatika kufika hapa. Karibu sana, twende tujue kile ambacho Yesu ametenda kwa Agustino. Agustino, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Nimefurahi sana kutukaribisha hapa mtaani kwako.
Amina.
Tunashukuru sana. Agustino Ernest ni mwenyeji wa wapi? Na pengine tungeanza mwanzo kabisa, tuambie tatizo lako lilikuwaje na lilianzaje? Karibu sana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana.
Mimi ni mwenyeji wa Lindi mjini, kata ya Jamhuri, kijiji cha Tulieni.
Okay.
Kwa majina naitwa Agustino Ernest Muchenye. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya saratani au kansa kwa miaka 3.
Kansa ya nini?
Food system.
Food system, yani mfumo wa chakula. Okay, na hii tatizo la kansa lilianzaje na ulikujaje kugundua kwamba ni kansa? Ilikuwaje mpaka ukagundua ni kansa? Ilianzaje?
Nilianza kutoka damu puani kipindi nipo shuleni. Badala ya hapo tukaenda hospitali, homa ikawa haionekani. Tukaona ngoja tuende kwa waganga wa kienyeji. Wakatuambia ni matatizo ya kurogeshewa.
Wakati huo ulikuwa unasoma kidato cha ngapi?
Cha 4.
Kidato cha 4. Ndo tatizo lilianza. Kwa hiyo ulidondoka tu shuleni, damu ikaanza kutoka puani.
Kuna siku nilikuwa nafanya mitihani mondani, ndo damu ilianza kudondokea kwenye pepa.
Okay, wakati unafanya mitihani ya kidato cha 4.
Ndio.
Okay, ndo kadondoka ghafla ukiwa darasani kwenye chumba cha mitihani.
Ndio.
Baada ya hapo ndo kabebwa ukapelekwa hospitali kwenda kupima, hawakuona tatizo lolote.
Ndio, hawakuona tatizo. Tukahamishiwa hadi kwa waganga wa kienyeji. Wakapoza tu tatizo, tatizo likajirudia tena.
Kwa waganga ulienda sehemu gani? Huko huko Lindi?
Huko huko Lindi.
Ni nani alikupeleka?
Alinipeleka baba na mama.
Okay. Na baada ya kwenda kwa mganga wa kwanza ulienda kwa waganga wangapi?
Waganga ni wengi tu.
Wengi sana.
Siwezi kuwataja wote lakini ni wengi tu.
Wengi. Ni huko huko Lindi au maeneo mbalimbali?
Maeneo mbalimbali, Lindi, Mtwara na sehemu zingine zingine.
Kwa mara ya kwanza akakwambia tatizo hakuna.
Hakuna tatizo.
Waganga wakakwambia umerogwa.
Wakaniambia nimerogwa kweli. Nikapewa tu matibabu ya kawaida kwa waganga huko, lakini hayakusaidia. Tukahama tukahamia hospitali Ndanda. Pale ndo wakaniambia nije Muhimbili, wakanirifaa Muhimbili. Huko baada ya kufika Muhimbili nilifika mwezi wa 5.
Wakati huo hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo inauma isipokuwa damu zinatoka.
Damu zinatoka, moyo unaenda mbio. Yaani nahisi kama nataka kukimbilia polini. Aha, na jambo lingine nilikuwa siwezi kunyanyua hata ile ndoo ndogo ya maji. Yaani
Geukia kule tuwatazame wanaotutazama kule.
nguvu hamna.
Okay, yani hauna nguvu kabisa.
Ndio. Nilikuwa mtu wa kulala tu na kuamka, kuongea shida nako sometime ukiniongelesha tunaweza tukagombana.
Ulikuwa unasikia maumivu ukiongea au ilikuwa ni nini?
Maumivu makali sana shingoni.
Shingoni. Na shingo ilikuwa imevimba ilikuwa kawaida?
Shingo ilikuwa imevimba sana sana.
Okay, kwa hiyo shingo ilianza kuvimba. Hapo bado hajaligundua tatizo.
Hapo bado tatizo halijagunduliwa kama ni saratani. Wakaniambia tu nije Muhimbili kwanza wafanye uchunguzi. Baada ya kufika hapa Muhimbili nikaenda kuchukuliwa kinyama na wakaamua wafanye tu operation kwanza. Lakini baada ya kuchukua kinyama na operation kufanya, majibu hayatoki, ya migoma. Ndo nikakutana na mama huyu hapa. Baada ya kukutana naye akaniambia twende Kimara Temboni tukafanye maombi, Mungu atakujalia utapona.
Ngoja kwanza.
Kabla ya kwenda Kimara Temboni kufanya maombi, natamani nijue kitu kimoja. Wakati una hospitalini Muhimbili pale walipochukua kile kinyama ukaenda kupima, ndo alikwambia kwamba ni saratani au ilikuwaje?
Yaani baada ya kuchukua kinyama, majibu yalikuwa hayatoki kifupi.
Hayatoki, yani hayaonekani.
Hayaonekani, kienda majibu hamna. Majibu hamna, wananiambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Hela zinaisha. Ndo.
Na waliokuleta Muhimbili ni wazazi wako?
Ni wazazi wangu. Na kuna daktari fulani naye aliamua kunisaidia hivyo ili nipate matibabu niweze kupona nirudi tena shule.
Ni wapi ambako walijua ni kansa?
Walijulia hapo Muhimbili badala kuja kwenye maombi sasa.
Okay, ndo kakutana na yule mama ambaye akakwambia twende kwenye maombi. Ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye hapa hapa. Hapa hapa nyumbani.
Hapa nyumbani.
Ndipo natoka hapa naenda kwa ndugu zangu kule, akaniona asubuhi.
Hapo ulifikia kwa nani?
Nilifikia kwa ndugu zangu hapo na Magwepande hapo juu.
Na wazazi wako walikuwepo hapa?
Wazazi wangu hapo Lindi.
Wako Lindi. Kwa hiyo hapo ulikuwa, kwa sababu uko kwenye matibabu, ulikuwa kwa uangalizi wa ndugu zako ambao wako hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unapita ukiwa na maumivu, ulikuwa umetokea wapi?
Humu ndani natoka sasa ndo naenda kwa ndugu zangu kule juu Munduliei.
Hapa ni kwa nani tulipo?
Hapa. Hapo ndo nilipopangiwa kukaa. Baada ya kufika hapa na hapa Dar es Salaam, wakanitafutia chumba hapa kukaa. Baada ya kukaa hapa sasa natoka asubuhi naenda kule, narudi hapa kulala jioni. Sasa asubuhi nimetoka siku ya kwanza akaniona kaka, akasema ngoja kwanza nimwache. Mali upo kuongea mi na mtu siongei. Mimi nikipita nimepita. Basi siku ya pili akamwagiza salamu huyu mzee na ikawa humu ndani. Akamwambia yule kijana namuhitaji mimi niongee naye. Nikaamka hapo asubuhi nikakutana naye huyo mama, akaniambia, mimi nikaitikia, nikaondoka. Tukakaa kidogo kama siku tatu ndo akaniambia twende sasa. Ilikuwa siku ya Jumapili. Ilikuwa kuna ibada ya kuvuka mto wa moto. Tukaenda kule, akaninunulia vifaa vya kiroho, mafuta ya mfuniko mwekundu, mfuniko wa njano, maji ya mfuniko wa njano na maji ya mfuniko mwekundu. Nikachukua yale, lakini kipindi unaanza kutumia yanaleta maumivu makali sana.
Ukawa unajisikia maumivu sana.
Nilivyoanza kuvuka mto.
Kwenye ibada ya kuvuka mto wa moto.
Kuvuka mto pale sasa mwili ndo kaanza kuwaka moto.
Ukaanza kusikia maumivu makali. Hapo bado hujarudi hospitali kwenda kupima?
Hapo bado sijarudi hospitali, lakini hapo hapo nimevuka tu ndo akanipigia simu shemeji yangu. Akaniambia majibu kule nilienda mimi sasa leo. Wamenipigia simu na daktari kwamba majibu yale yameonekana sasa. Natakiwa uende na nilio Ocean Road, una saratani ya mfumo wa chakula. Matibabu yake yanakuwa kutoa koo, wanatoa koo la chakula hapo, ama wanaweza kukufanyia operation kwenye shingo, au wanaweza kukuchoma mionzi, au wanaweza kukuwekea kemo.
Hapo wakati shingo imejaa sasa imevimba.
Hapo shingo imejaa.
Ulikuwa unakula chakula?
Chakula ni kila kiasi kidogo, hata robo haifiki. Kiasi kidogo, chai kidogo tu, yani naweza nikala kwa siku mara moja. Hiyo imepita.
Ndani ya miaka mitatu.
Ndani ya miaka mitatu.
Na ulipovuka tu kwenye mto wa moto ndo siku ambayo majibu yakaonekana hospitali.
Ndio.
Kwamba tatizo ni kansa, lakini miaka yote ulikuwa unapima majibu yalikuwa hayaonekani.
Hayaonekani kabisa.
Na ilichukua muda gani tangu siku ya kwanza unapima mpaka kugundua majibu kuja kuonekana? Ilichukua muda gani?
Majibu nimefika mwezi wa tano. Mwezi wa tano tarehe za mwanzoni sana kama tarehe 6. Alafu majibu yamekuja kuonekana kama tarehe na mwezi wa 8, mwezi wa 7 tarehe za katikati hapo.
Hatari sana. Mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa, unaitazama moja kwa moja kutoka Mabwepande jijini Dar es Salaam. Mtaa unaitwa Manzese, ndo sehemu ambayo tupo siku ya leo. Mimi ni Morris Kembo. Mtaa kwa Mtaa inapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo. Inaitwa Fresh Spring Fellowship kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, kwa mwonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Umemsikia Agustino anatuambia alipima saratani mwezi wa 5, lakini majibu yamekuja kuonekana mwezi wa 7. Kwa hiyo majibu yalikuwa hayaonekani. Majibu yamekuja kuonekana mara baada ya yeye kuweza kuvuka kwenye mto wa moto na kutumia vifaa vya kiroho kutoka ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa muonaji. Hey, kazi ipo. Ngoja tuendelee kumsikiliza Agustino tujue kile ambacho Yesu ameendelea kutenda. Wakati huo Baada sasa ya majibu kuonekana na kuambiwa hivyo, nini kiliendelea?
Baada ya majibu kuonekana na kuambiwa nina tatizo la saratani, ikatakiwa Jumatatu nilifai hospitali kule. Baada ya kulifaa kule hospitali, wakanipa kitanda. Nani niwe maisha yangu sasa naishi hospitali. Baada ya kunipa kitanda, wakaniambia na damu imepungua, uwezo kupewa matibabu. Wakaniongezea homa nyingine. Basi nikawa na sasa ile vile vifaa nilivyonunua siku ya Jumapili pale
ulivyochukua kanisani pale,
nikawa napaka naomba Mungu. Kwa kusema ukweli nimepaka ile siku ya Jumapili na ile siku ya Jumatatu nililala pale. Siku ya Jumanne madaktari wanashangaa, wanasema mbona panaanza kupungua?
Ule uvimbe shingoni unaanza kupungua.
Unarudi anasema mbona kijana huyu tukimpa dawa moja anaenda kucheza mpira kabisa.
Yaani baada ya kutumia vifaa vya kiroho siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akashtuka, akasema kijana tukimpa dawa moja ataenda hadi kucheza mpira kabisa.
Ndio. Basi badala ya hapo ndo wakasema sasa basi tumpe tu dawa. Wakanipa dawa moja, wakasema hii damu sasa tusimuongezee, tumpe tu vyakula na masharti ambayo vyakula fulani yale na vyakula vingine asitumie. Basi nikakaa siku kama siku 4 hivi nikaruhusiwa. Badala ya kukaa miaka yote pale nikawa siku 4.
Siku 4 hizo.
Nikaruhusiwa kwamba rudi nyumbani tufanye matibabu ya kuja na kurudi. Basi nikarudi nyumbani na damu ilikuwa chini hapo ipo 5 muda huo. Wakaniwekea dawa, nimerudi, nimefika huku. Baada ya kufika nimekaa, nikaambiwa tarehe ya kurudi, nikarudi tena kule hospitali. Wakaniandikia, wakaniambia mara sijui nini kimepungua, akasema tumwekeeni dawa. Baada ya kuniwekea dawa hivyo, nimeenda mpaka kufikia hapa sasa hatima ya mwisho ndo wakaanza kunipa mlolongo halisi wa magonjwa ambayo yalikuwa yananisumbua. Wakaniambia magonjwa yalikuwa yananisumbua na hatima yake imefikia hapo.
Ilikuwa ni magonjwa gani?
Shingo kuvimba kama hivyo. Badala ya Sasa badala ya kwenda mara mbili na huku maombi naenda kama kawaida.
Ni kansa.
Naenda Jumatano, Jumanne na Ijumaa na Jumapili. So nilitumia kama mwezi mmoja na siku kadhaa hivi, wakabadilisha ugonjwa wakasema ni tenzi, sio saratani.
Sio saratani tena, ni tezi.
Wakageuza wakasema ni tenzi tu hizo ndio utapona. Nikaona sawa.
Huyo Yesu wa kuhani Musa,
Nikaendelea akasema, dogo unajua na moyo ulikuwa mpana hapo, lakini umepona hapo na moyo.
I say, moyo nao ulikuwa mpana.
Wakaniambia na bandama ilivimba ujue upande huu, upande huu. Sasa ni upande ambao ulikuwa unachoma kifua kinakaba. Sasa wakaniambia bandama ilikuwa haifanyi kazi yake kipasavyo, imevimba. Maana wenyewe walisema inawezekana hata kubadilisha, lakini wakaniambia sasa hapa umepona dogo bandama. Ndo bado nikawa nimeenda sasa, nimeenda hii hatima ya mwisho. Kuna dawa ya mwisho nilikuwa naenda kumalizia. Wakaniambia sasa hapa dogo, sasa ndio upo fresh, body fresh hapo. Tunaona sasa damu imepanda hapo kama 12. Tunaona figo nayo ipo safi, maana hiyo ilizingua. Tunaona na bandama zima, tunaona moyo upo safi, yani kifupi mwili upo safi. Basi tutakuandikia tarehe za kuja, tunakuangalia angalia tu, maana umepona kifupi.
Kwa hiyo Agustino, ulikuwa na tatizo la kansa, ulikuwa na tatizo la figo, ulikuwa na tatizo la bandama, ulikuwa na tatizo la moyo. Una miaka mingapi Agustino?
23.
23. Na haya matatizo yote mazito ulikuwa nayo.
Ni matatizo mazito. So pameishia hapo. Nipo katikati hapo nafanya matibabu sasa. Watu ndo wakaanza kulopoka. Wanalopoka huko mtaani.
Baada ya wewe kuanza kupona. Huko mtaani wakaanza kuropoka mtaani. Bwana mtaani akanasemaje mtaani?
Wakaanza kuropoka.
Wanasemaje?
Wanasema sasa yule kijana ambaye tulitaka tumuue, sisi tumeshindwa. Tunaomba namba yake tumpigie.
Wakaniambia hivyo. Saa nika Walikuwa nawaambia wazee hapo nyumbani huko Lindi.
Ulikuwa unamwambia nani? Wazazi wako.
Huko Lindi.
Na hao watu ni watu wa kwenye familia, watu wa karibu.
Ni ndugu wa ukoo. Ndugu wa ukoo. Ndo ametoka zake akaenda zake nyumbani, akaenda kusema maneno hayo kwamba tumeshindwa kumuua kwa sasa. So wakanipigia simu wakaniambia anataka namba yako. Nikamwambia so sio mbaya, mpeni. Basi ikawa imeisha hiyo. Nimekaa tena akatokea mwingine sasa. Akasema kijana umekomaa kweli siku hizi. Unapendeza. Basi ikawa naye ameongea hivyo anacheka. Na sasa nikapigiwa simu hapo wiki iliyopita. Kuna wengine sasa kama mimi nao wanaumwa kama mimi.
Yaani wale ambao walifanya hayo mambo imegeukia kwao.
Sasa na wananiambia sisi tunaumwa shingo, miguu inauma na sisi.
Yaani kile kile ambacho kilikuwa kinakutesa wewe kimegeukia kwao.
Na zile dalili ambazo walizonitajia ndo compulsory. Kwa hiyo ni dalili ambazo na mimi zipo zimeanza na mpaka ikafikia hapo. Nikasema so mbaya kama mkiamua kufanya mambo wenyewe. Wakasema nataka wanitumie hela niwanunulie vifaa vya kiroho huko niwapelekee. Sababu na mpango wa kurudi huko nyumbani.
Inatakiwa waje. Waje. Sasa mimi natamani kujua shule ilikuwaje. Kwa hiyo siku hilo ulivodondoka kwenye chumba cha mtihani na kutokwa na damu puani ndo ikawa basi hukubahatika tena kuweza kufanya mitihani ya kidato cha 4.
Hiyo ilivyoanza ilikuwa so mitihani ya NECTA, ilikuwa mitihani ya moko mwezi wa 6. Tulikuwa tunafanya moko ndio ilipoanza tatizo. Sababu kwa kipindi cha nyuma huko nilikuwa tunafanyaga vizuri sana shule.
Unafanya vizuri.
Nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa napata hizi tu hizi napata.
Wakaona kumalizia.
Shule ya msingi huko nilikuwa nashika hata wa kwanza na huko seko nilikuwa nashika wa 7 tu napata. Sasa kwa akili zao wakaona ngoja tumkwamishe.
Pole sana. Ulibahatika kufanya mtihani wa kidato cha 4?
Mtihani nilifanya lakini kwa shida sana. Nafanya dakika 20 natoka nje. Naingia sasa kichwa kilikuwa kimefutika kila kitu.
Kwa matokeo yakatoka mabaya.
Matokeo yametoka mabovu. Lakini cheti ninacho.
Pole sana. Ulipata ngapi?
Nilipata 4.
Pole sana.
Cheti ninacho kipo. Basi.
Nikupe pole sana. Kuna siku niliona kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amekusimamisha moja kwa moja. Ile ilikuwa ni siku ya ngapi unafika kanisani?
Yani
ushafika fika kwanza mara kadha wa kadha, eh?
Nilifika mara nyingi na walikuwa wananiambia kwamba kuhani anaona watu anaita wenye matatizo sugusugu wale. Halafu
anawaombea.
Mi nimekwenda imani ikanishinda.
Kwa hiyo wakati ulikuwa unaenda ulikuwa unatamani na wewe hakuita.
Sasa imani imeenda ikanishinda. Nikaona sasa mbona mimi niite nione hao. Sasa hiyo kuna siku hiyo sasa ndo mama hapa. Sasa nilienda sasa nikawa mimi siendi. Lakini gela nenda zangu kwa shemeji na kaa kimya.
Akikupa hela nauli hauendi.
Kimya. Siku hiyo akanisimamia hapo kidedea hapo. Akaniambia hapo nenda bwana. Ndo siku hiyo aliniona nimefika pale.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu, nimechoka zangu hapo, hata mimi kusimama kwangu ni 1 minute. Basi. Hapo ndo. Basi nimesimama kidogo hivi. Nikasema hapa sasa ngoja nizuge nikae. Najifanya chukua chupa cha maji nikae, tunashangaa naitwa. Akaniambia huyo kijana aje kwanza. Ndo hapo sasa kutembea kwenye shida. Ananiambia kimbia kimbia, sasa mimi kimbia siwezi. Natembea mdogo mdogo nikafika hapa akaniambia hivyo. Kikawaida huwezi kuamini. Kikawaida. Lakini kiukweli basi ndio hivyo.
Unajisikiaje siku ile wakati anazungumza na anakuambia mambo kabisa kwako?
Leo yani nakwambia kitu hapo hakina kitu. Ananiambia hapo mimi naitikia tu. Hapo mimi sielewi. Mimi naitikia zangu ili ipite pale, mimi nikakaa nimechoka maana.
Lakini yote aliyokuwa anakuambia alikuwa ya ukweli.
Ni kweli, ni kweli. Hayo mambo kuna hawa waganga wa kienyeji wana tabia wanafanya wanajua. Waliniambia hivyo hivyo. Naambia wewe sijui hivi hapo kwenye familia mara hivi. Ehe, na huku nikaja nikaambiwa hapo. Alafu kaniambia na kuhani, nikaona ni kweli, ni kweli. Sasa baada ya kuniombea ile, basi moyo ukawa na amani, ufungulivu wa kutosha, nguvu zikarudi. Na kama ulivyoniona sasa hizi natokea pale kwenye kazi zangu za hapa na pale.
Unafanya hadi kazi sasa hivi?
Sasa hivi hapo nilikuwa na changanya zege hapo. Tunajenga madaraja madogo madogo hapo.
Kabisa unachanganya zege sasa. Bwana hongera sana. Shingo vipi?
Shingo sio kama mnavyoiona.
Safi kabisa.
Mule kwenye simu mna picha ya awali ambayo shingo ndio ilivimba, mkiiona afu mkiona na saizi mtaona wapi pamebadilika.
Hongera sana. Unatamani kumwambia nini yule ambaye anakutazama dakika hii kupitia Mtaa kwa Mtaa?
Sina kubwa sana la kuambia, lakini uokovu upo, uokovu upo kweli ukiamini. Ukienda kwa imani utaokolewa na Mungu atakusaidia.
Wazazi wako wamekuona sasa hivi?
Wazazi wangu hawajaniona,
Hawajakuona. Ila wanasikia sikia tu kuwa umepona.
Wameniona WhatsApp.
Wow, wamekuona kwa WhatsApp. Wanasemaje?
Da.
Hawaamini.
Ndio hivyo.
Hawaamini kabisa kama kweli wewe ndio umepona uko hivi.
Kweli. Kama mtu anakuwa mtu wa kulala, yani mpaka kuoga mtu anakaa wiki nzima aogi, hataki kufua nguo abadilishi hizo hizo. Alafu ukaambiwa kwamba sasa hizi ndo anafanya kazi, kama wewe unaonaje hapo? Si unaona amani kubwa na furaha? Basi ndio hivyo, nao wanataka wanione kidogo, lakini bado nipo hapa.
Na umwambia kwamba ulienda kwa Kuhani Musa na Yesu amekusaidia.
Nimewaambia.
Wanasemaje kuhusu Kuhani Musa?
Wanasema nisiache kwenda, lakini nao wanajiandaa nao ni hapa kuna dada yangu hapa yupo huko kijijini, anataka hawa nyumbani wanataka niwapelekee vifaa, na huyo dada yangu yeye anataka mwenyewe aje. Lakini huko kipindi cha kwanza hakuna mtu ambaye alikuwa amini. Mimi kwa kwanza nilikuwa siamini. Sababu hapo nyumbani napoishi nyuma yake kuna chuo cha wainjilisti, wachungaji na watu wengi tu wa dini. Lakini wakipita pale kwangu wakiniambia twende tukakuombeni, kipindi nimevimba hivyo hivyo, mimi naenda kulala zangu ndani.
Sitaki kabisa.
Sitaki.
Nilikuwa unaona hawa vipi hawa?
Lakini mdogo mdogo basi sasa hizi naamini nakuja mwenyewe sasa hizi bila mtu kunitikisa kwamba twende.
Sasa naamini.
Na mkazangu hapa na mapema saa 11 na wahi hapo Jumapili.
Hongera sana.
Na wahi maombi ya kwanza, na ngoja na ibada kuu namaliza, narudi zangu nyumbani.
Hongera sana. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakutazama sasa hivi, mtazame na yeye anakutazama sasa hivi. Unatamani kumwambia nini? Yesu amemtumia yeye kukuponya wewe. Una neno lolote la kumwambia Kuhani Musa sasa hivi? Mtazame pale.
Aise. Neno sina. Neno sina. Abarikiwe sana. Sina neno. Kwa anachokifanya kwenye jamii na kwa vijana kama sisi, hasa vijana kama sisi. Mungu aendelee kumuongezea afya, nguvu, imani. Aendelee kutuokoa kama alivyoniokoa mimi. Na pia wale ambao hawaamini sasa, wapo majumbani mwao wamekaa na wagonjwa wao, wagonjwa wanaona kabisa huyu ndo ana hali yake mbaya. Wapo huko wengi ujue. Nawakaribisha sana. Nawakaribisha ili tuweze kufanya kazi za kitaifa. Bado tunahitajika kwenye taifa tufanye mambo makubwa kuliko kulala hospitali na ukakaa vitandani wakati wokovu upo sehemu fulani na sio mbali. Kwa hapa Dar es Salaam utumia hata 5,000 kufika kwake pale ifike. Mimi nakaa hapa Bunju sababu ndo nakaa mbali kidogo. Natumia tu hela ndogo nafika. Na wengine wanakaa karibu au basi tunawakaribisha pale.
Yesu akubariki sana Agustino.
Amin.
Unaniruhusu niongee na yule mama aliyekupa direction ya kufika Ngomeni, aliyekusaidia uweze kufika Ngomeni?
Na Kuruhusu.
Asante sana mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa moja kwa moja kutoka Mabwepande jijini Dar es Salaam. Tulikupromise kwamba tutazunguka mitaa yote ya Dar es Salaam, ndani na nje ya Tanzania tutafika, ndani na nje ya Dar es Salaam, ndani na nje ya Afrika tutafika kuyatangaza mambo makubwa ambayo Yesu anafanya kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi ni Maurice Kembo, hii ni Mtaa kwa Mtaa. Tunatoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwa huyo mama ambaye amemsaidia Agustino. Tunaenda kuzungumza naye moja kwa moja ili uweze kuona kile ambacho Yesu anatenda. Tulivyozungumza na Agustino tukamwomba sasa tuzungumze na yule mama ambaye amemtaja kwamba alimsaidia sana mara baada ya kuweza kumwona amevimba shingo, akaamua kumpa msaada wa kumpeleka kanisani kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tumefika kwa ajili ya kuzungumza naye. Hapa ni shuleni, yeye ni mwalimu. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye akatuambie namna ambavyo alimuona Agustino, hali yake na sasa imekuwaje, na ni nini haswa ambacho kilimsukuma kuweza kumpa msaada wa kumfikisha kanisani kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi ni Maurice Kembo, karibu sana. Hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Kweka.
Kweka, asante sana. Tumefurahi kufika mazingira yako ya kazi. Kilichotuleta ni kwamba tumefanya mazungumzo na Agustino kupitia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, akatuambia kwamba wewe ndio ulimsaidia sana kwa maana ya kumpa maelekezo na kumfikisha kanisani, lakini pia kutoa sadaka kwa ajili ya kumchukulia vifaa vya kiroho na mengi ambayo ametueleza. Hebu tuambie, siku ya kwanza ulivyomwona Agustino ulimuonaje na ni nini kilikusukuma kuweza kumpa msaada wa kumfikisha kanisani?
Yaani kwa mara ya kwanza nilikuwa nyumbani kwangu nafanya usafi, akawa ametoka nyumba jirani. Nilipomuona kwanza alipita sikumsemesha. Ikija tena wakati mwingine nikaa nafagia. Nikamuona, nikamuita. Ikabidi nimuulize unaumwa nini? Akaniambia mimi sijui kwanza anachoumwa, lakini amevimba shingoni huko, umejaa. Ametoka Lindi, walimrefaa kuja Muhimbili. Kwa hiyo toka amekuja Muhimbili amechukuliwa vipimo, ishakaa kama miezi mitatu hawajampigia simu kumpa majibu ile anachoumwa. Nilichofuata nikamwambia basi ujiandae, mimi nitakupeleka mahali, lakini uwe na imani kwamba Mungu anaweza kufanya njia hicho, lakini anachoumwa nahisi kitakuwa ni kansa tu, lazima sio kitu kingine. Basi na yeye kwa kweli alikubali, ikabidi nimchukue tukaja naye Kimara Temboni. Yeye Kimara Temboni kwa mara ya kwanza ilikuwa tunavuka mto wa moto. Kwa kweli tulivuka naye nikamwambia unapovuka, mwambie unavuka mto wa moto, naomba kila shida nilikuwa nayo kama ni kansa yote niache kwenye maji. Basi alipovuka ni alipotoka akasema nisikie miguu inawaka moto. Nikamwambia kwa moto ndio ufungulivu wako. Basi nikawa nimemchukulia na mafuta ya magano yale na maji ya kunywa. Basi nikamwambia anapaka sehemu ambazo zinauma. Kwa kweli kumshukuru Mungu, baada hapo ule uvimbe ulianza kupungua. Baada hapo nikawa nampa nauli, nenda, nenda. Siku moja akiwa kanisani, kwa ni baada ya kama ya kugusa msalaba na hisi kitu kama hicho. Akawa amepiga simu moja kwa moja akiwa kanisani kule na daktari kwa kutoka Muhimbili kwamba njoo majibu yako yamefanya yametoka. Basi na yeye kwa kweli ifika kesho yake ilibidi aende Muhimbili. Wao wakampa karatasi ya kumrefaa wapi? Ocean Road. Ocean Road ile walisema kwamba tayari una nini? Una kansa. Kwa hiyo itabidi ufanye uchome mionzi. Wakati akaja hajanijulisha, lakini akawa ameshaenda. Baadaye sasa nikawa namtafuta, sikuwa nimejua amelazwa. Baadaye kaja kujua yuko Ocean Road amelazwa. Akawa ameshaandikiwa sasa zile kemo zilikuwa ni kemo 7. Baadaye waliomba ruhusa nafikiri wasiendelee kulipia vipimo pale nani Ocean Road. Naenda sasa akitokea nyumbani. Basi alirudi nyumbani akawa mwelekea siku ya kurudi tena kule. Mimi nikaenda kumpa tu nauli ya kwenda kanisani. Kanisani. Kile kinachofanyika ni ile mafuta matosugu anapaka. Basi ile tatizo kali linaisha. Moja moja ikawa shingo imeisha yapungua. Ikawa na ile baba naye anagusa mkono kwa mkono na akaguswa. Ikaja itokea siku nyingine ndo baba alikuwa amemuona sasa. Akamuita. Akamueleza kama alivyokuwa amemueleza kwamba anaona kama kuna sanda imefunga hapa imeshuka shingoni, mambo ya familia. Basi kugusa pale ndio naona kuna tatizo kali imeisha moja kwa moja. Amepona yeye. Na kule Ocean Road wenyewe wanashangaa umepona ponaje? Wanapopima wanaona tunashangaa kama tuone kansa tuone, lakini tunapunguza na yule zile kemo. Baada ya kemo kuwa 7 zikapunguza zikawa ni 4.
Nikamwambia tu ushapona sasa, kwa sababu madaktari wanaokia walibidi waendelee kufanya kuchoma nini ile sindano, lakini wewe kubali tu. Kuna magonjwa mengine unayo, alikuwa na matatizo ya bandama, moyo, ile figo alijua kumwambia baadaye. Vyote ndivyo vikawa vimeshaisha. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu baada ya baba kumuona na kule kanisani. Mshukuru naye anaendelea vizuri.
Hongera sana. Kwanza mimi nikupongeze kwa moyo ambao uliuchukua mpaka ukatoa sadaka yako ukamchukulia vifaa vya kiroho. Ulikuwa unaamini kabisa kwamba ipo siku atasimama. Ukimuona sasa hivi unajisikiaje?
Nina furaha sana kumuona amepona. Najua sadaka yangu kutoa kwenda bure. Imefanya kazi. Kama imefanya kazi kwa kijana, na kwa itafanya kazi. Kwa sababu nikasema Mungu, nampa kijana sadaka, lakini mimi nikumbuka nyumbani. Ikiwa ni siku ya Jumanne mimi zinakuwa siendi, nampa anaenda yeye. Wewe unakuwa niko kuna mbani nenda wewe. Ikiwa siku ya Ijumaa ndo tunakutana naye pamoja. Wewe na mimi naye asimame. Ambaye Mungu unapokanyaga ni madhabahu na mimi usinipite. Kwa maana mkono wa Mungu sio mfupi usipate kugusa. Wale siku ile sio sikio nili sisikie. Mwambie Mungu niko usinipite. Yesu usinipite. Mwambie Mungu tangu ufanye nini. Wewe fatisha kule kanisani cha kuambia wakisema pango na yeye panguo magonjwa alikuwa nayo. Wewe mshukuru Mungu sasa anaendelea vizuri. Amepona kabisa, asante.
Amina sana. Unatamani kuambia nini watu ambao wanaitazama Mtaa kwa Mtaa sasa hivi? Kuna watu wana wagonjwa ambao wamekata tamaa, wako mahospitali, hawajui ni wapi ambapo watapata msaada. Karibu sana tuzungumze nao mwalimu.
Mimi napenda tu kuambia kwamba kwa kweli wakimbilie makanisani, ndio kuna msaada kwenye maombi. Hiyo kukaa hivi na maombi ndio shetani anatupiga. Kwa sababu tunaangamia kukosa maarifa. Hatuna cha kumwambia Mungu. Kwa mfano ungesoma kitabu cha Kutoka 23 ule mstari 25, nasema Bwana Mungu atakuondolea magonjwa yako yote, wala hata kutia maradhi ya Misri hujajua ndani ya mwili wako. Sasa kama Mungu ameshakuahidi kwamba hatatia maradhi ya Misri ndani ya mwili wako, wewe unakuwaje unapigwa? Ni maana ni kazi kwanza kukatali magonjwa, kwa sababu Mungu huyo hawezi kukuumba kwa sura mfano wake, bado atakupa ugonjwa. Haiwezekani. Wewe ni kwanza kudai, kumwambia wewe Mungu umesema 1 2 3. Unapomdai na maana Mungu anakusikia, ataondoa kile kitu.
Mimi nikushukuru sana.
Amina.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako, lakini asante na Yesu aendelee kukubariki pia kwa moyo ulionao, aendelee kufungua makubwa zaidi kwenye maisha yako.
Amina.
Asante sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunatoka hapa Mabwepande jijini Dar es Salaam. Asante kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Asante sana kwa wote ambao wameshiriki kupitia hii Mtaa kwa Mtaa. Asante director Mzava amekamata kamera. Asante kwa Junior, asante pia na vijana wengine wote ambao wamehusika kuhakikisha kwamba Mtaa kwa Mtaa inakujia kwa uzuri kabisa. Jina langu naitwa Maurice Kembo. Tuonane wakati ujao tena kupitia kipindi kingine cha Mtaa kwa Mtaa. Usiache kufika Ngomeni. Karibu sana kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha Babala.